Idadi ya wanawake wanaomiliki ardhi katika kaunti ya Taita Taveta inaarifiwa kuongezeka hadi asilimia 34 ikilinganishwa na asilimia 25 ya mwaka uliopita. Kuongezeka kwa idadi hiyo kumewapa motisha wanawake wengi waliokuwa wakipitia dhulma punde waume wao wanapofariki.
Licha ya takwimu za mwaka jana zilizowekwa wazi na shirika la Action Aid likishirikiana na Sauti ya Kina Mama pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu Taita Taveta, asilimia 25 ya wanawake pekee ndio waliokuwa wanamiliki ardhi kutokana na wengi wao kudhulumiwa na mila na desturi potofu. Ila baada ya kuwezeshwa kupitia hamasa na mashirika haya, idadi hiyo imeongezeka hadi asilimia 34 mwaka huu.
Tumekuwa na kina mama asilimia 34 wamepata ardhi, wamepata title deeds. Ni kuonyesha idadi imeongezeka kutoka asilimia 24, 25 hadi asilimia 34. Kwetu sisi hiyo ni achievement kwa upande mmoja, na ni ndio sababu tumekutana leo kuiangalia na kupanga mambo ya mwaka ujao.
Lydia Mzae ni mmoja wa waathiriwa waliopitia dhuluma hizi, huku akisema licha ya hamasa zaidi kutolewa mashinani, bado wanawake wanapata changamoto si haba, haswa wale ambao hawajapata elimu ya kutosha kuhusu umiliki wa ardhi, huku akitaka mashirika husika kufika nyanjani kutatua hili.
Naendelea kuhamasisha watu, lakini bado kuna changamoto ambazo zinaendelea nyanjani. Kuna wamama wengine bado wako pale chini hawajui haki zao, hasa hii mambo ya ardhi. Wamama wengi hasa Paranga, tuko na hii mambo ya linzi, hasa tuko na linzi ya kidai, bado sisi tuko squat.
Makirina Mwamburi ameweka wazi kuwa hamasa kwa wanaume pia imechangia wengi wao kuona umuhimu wa kuongeza majina za wake zao kwenye vyeti miliki, ili wanapoaga dunia wajane waweze kujitetea kutokana na dhuluma za kifamilia na mila potofu kutoka kwa jamii ambayo mara nyingi huwadhulumu.
Wanaume walipokuwa wakijengwa uwezo kuhusiana na maswala ya kina mama kumiliki ardhi, kuna wale wababa walikubali. Hata sasa hivi tunavyoongea, tukiangalia zile joint title deeds zimeongezeka pia.
Keith Samiu, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Na mtazamaji, tunaarifiwa.